Shalom mwana wa Mungu na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo nakuja na somo kuhusu amri 10 za Mungu. Kumbuka amri 10 za Mungu alipewa Musa pale mlimani baada ya watu kufanya maovu na kukiuka mapenzi ya Mungu, na akapewa amri hizo 10, nazo nawaletea leo kwa kifupi mzielewe amri 10 sahihi za Mungu. Amri ya kwanza inasema, kama ukifungua kile kitabu cha Kutoka 20 kuanzia ule mstari wa kwanza, amri ya kwanza inasema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni amri ya kwanza. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni au kilicho chini ya ardhi au katika maji ukavisujudia, maana mimi ni Bwana Mungu wako mwenye wivu. Hiyo ni amri ya pili. Amri ya tatu anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata kuhesabia kuwa na hatia mtu ataja jina lake bure. Kwa amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Amri ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato ukaitakase. Katika amri za kawaida tunasema hizi amri ambazo zimerekebishwa tunasema ikumbuke siku ya Bwana. Tumeambiwa siku ya Sabato. Mungu alipumzika siku hiyo, ndio tunatakiwa kuabudu. Hiyo ni amri ya nne. Amri ya tano inasema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewe na Bwana Mungu wako. Hiyo ni amri ya nne, ya tano. Amri ya sita inasema usiue. Amri ya saba inasema usizini. Amri ya nane inasema usiibe. Amri ya tisa inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Na amri ya 10 inasema usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Hiyo nimekusomea tu kwa haraka amri 10 za Mungu kama alivyokabidhiwa Musa. Amri ya pili ilitolewa makusudi na wale walioanza kutafsiri haya maandiko kipindi hicho, kwa sababu walikuwa wao wana miungu yao sanamu ya tisa. Ili kukamilisha zile amri 10 kama alivyopewa Musa, wao wakaivunja amri ya tisa ikawa mara mbili. Ukiangalia katika amri za kawaida inasema usitamani mke wa jirani yako wala chochote alicho nacho. Alafu ya 10 tena narudia tena usitamani punda wake, ng'ombe wake na vitu vingine alivyote alivyo navyo. Ukiangalia hili ilikuwa ni amri moja ambayo amri hii ilivunjwa mara mbili ili kufidia ile amri ya pili ambayo ilitolewa ili zitimie 10. Kwa hiyo amri ya 9 ikavunjwa mara mbili ipatikane ya 9 na ya 10. Soma vizuri hizo amri ambazo unazizoea kuzisoma kila siku, utaona amri ya 9 na ya 10 zote zinaongelea usitamani, usitamani. Na amri ya pili haipo. Tunarudi kwenye barikiwe mtu wa Mungu na ukazitunze amri 10 sahihi za Mungu kama zilivyoandikwa katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka 17. Barikiwa.